Kwa mujibu wa tovuti mbalimbali nchini Marekani, zile ambazo zimekuwa zikitoa taarifa mbalimbali za kiburudani, zinaeleza kwamba Will Smith ndio mwigizaji pekee pia ambaye katika filamu zake 8 kubwa, kila moja pia hadi hivi sasa imemuingizia dola milioni 100 ambayo ni sawa na bilioni 260 tangu mwaka 1992 aanze kazi ya uigizaji. Filamu ambazo zimemuingizia mapato ni kama Bad Boys ikiingiza bilioni 367, Independence Day yenyewe ikiingiza trilioni 2, Men in Black trilioni 1, Enemy of the State ikiingiza bilioni 651, Wild Wild West ikiingiza bilioni 577, Men in Black 2 ikiingiza trilioni 1, Bad Boys 2 ikiingiza bilioni 710, pamoja na Robot yenyewe ikiingiza bilioni 918. Wakati huo pia Shark Tale ambayo imeingiza bilioni 973, Hitch ikiingiza bilioni 966, The Pursuit of Happiness ikiingiza bilioni 798, I Am Legend trilioni 1, Hancock ikiingiza trilioni 1, Men in Black 3 trilioni 1, Bad Boys for Life ikiingiza trilioni 1 na ya mwisho ni Aladdin yenyewe ikiingiza trilioni 4. Miongoni mwa filamu za Will Smith ambazo zimekuwa zikipendwa na zimekuwa zikitolewa maoni mbalimbali pia na wadau ni pamoja na Bad Boys ambayo imekuwepo na mwendelezo kuanzia Bad Boys Season 1 mpaka ambapo sasa hivi watu wamekuwa wakisubiri Bad Boys Season 3 iweze kutoka, na baadhi ya watu mbalimbali pia wamekuwa wakizungumza wakidai kwamba Bad Boys inatakiwa iwe filamu bora ya mwaka kutokana na namna ambavyo filamu hiyo imefanya vizuri zaidi. Na hayo ni maoni ya baadhi ya wadau ambao wamekuwa wakifuatilia kwa ukaribu kabisa kutokana na kile ambacho Will Smith amekuwa akikifanya. Katika Bad Boys ambayo inafuata, tumetaarifiwa kwamba moja kati ya mwigizaji pia ambaye ataonekana ni pamoja na Martin Lawrence ambao tayari wameshaanza kufanya tour ya kutangaza kuhusiana na ujio wa Bad Boys 3.